Katika vitu ambavyo tulivisikia kutoka kwa Mr. Gundi katika sehemu iliyopita, moja ilikuwa ni baada ya kurudi kutoka Rufiji, alimwomba mke wake aende nyumbani kwa wazazi wake kwa ajili ya kwenda kusalimia, na baada ya mke wake kufika kule aligomea kabisa kurudi mjini, na akisema sababu inayomfanya agome kurudi mjini ni kwamba Mr. Gundi alimfukuza, ambapo hii ilimpasa Mr. Gundi afunge safari mpaka nyumbani kwa baba wa Mwanahawa kwa ajili ya kusuluhisha tatizo hili waweze kurejea wote nyumbani. Mbali na hapo, mwisho kabisa tuliona mama mkwe wa Mr. Gundi, yani mama mzazi wa Mwanahawa, alimpigia mkwe wake na kuanza kumshushia maneno mbalimbali, maneno ya lawama, kwa nini kwa kipindi chote hicho anakaa na mtoto wake pasipo kumjua mama mzazi wa mtoto huyo, ambapo hii ilipelekea mama huyu kuongea maneno makali sana kwa mkwe wake huyu. Haya ndio ambayo tuliyaona katika sehemu ya 9. Nikukaribisha sana katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Karibu sana.
Kuna siku alinipigia simu yule mama.
Mamake mzazi.
Sasa sijui aliongea naye akamwambia mimi labda nimemzuia kwenda au alimwambia tu labda mimi kwa mazingira yale, akanipigia simu yule mama. Halo, nikapokea. Halo, akaniambia wewe ndo baba Fatuma? Nikamwambia eh. Baba, wewe unajisikiaje kukaa na mtoto wa mtu japokuwa ndio umemuoa mama yake umjui, mpaka leo mama umjui, wewe unakaa vipi na mtoto wa mtu? Umeona? Kwa sababu mimi unijui. Nikamwambia kipindi anaongea sasa mimi hakunipa nafasi. Alikuwa anaongea kama analalamika, yani kama mtu fulani kama yani kama ana shout hivi, yani kama anapandisha hivi, kama mtu fulani yani kama kuna kitu fulani ambacho anacho. Huwezi amini, katika maongezi yale mama kuna kauli aliitamka, alisema au hutaki kuja kuniona, unataka siku kuniona unitongoze. Yule mama aliongea hiyo kauli. Kutokana na mimi sije kuonana naye na yule ni mama yangu, hiyo kauli yani mimi ilikuwa kama imepita tu. Ndio unajua mtu kama mamako mkwe ya na ukiwa kwenye mazingira ya kimaadili, na sijawahi kusikia story kama anavyokunywa pombe. Kama angekuwa mlevi ningesema huyu bwana mama nini mlevi, au mimi ningekuwa nakunywa pombe ningesema wala mimi mtu fulani ambaye labda nilikuwa nimekunywa, kwa hiyo sikuweza kukitilia maanani alichokisema. Mimi nilikitilia maanani na nilielewa kwa uelewa tofauti, lakini sikutaka kukuza ile mada katika kichwa changu wala kuiweka mezani labda kumwanaye kumueleza kwa mama amenieleza hivi. Nikajua tu labda ameongea vile kutokana na nini, na makosa ambayo mimi nimefanya kuto kwenda kumuona. Kwa hiyo nikamwambia mama basi nisamee, kwa sababu mama mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuja, lakini mazingira kama unavyojua familia yenyewe ndo tumeanza sasa hivi, bado vijana, umeona. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kila tukitaka kuja mambo yanakuwa mengi. Mama mimi nitakuja. Basi tuliongea pale kama ameisha. Na yule mama huwezi amini, hata kipindi yule mke wangu amejifungua, tumetoka naye hospitali, sitakiwa ndo kama mama aje amkande, huwezi amini hakujaga kumuona hata siku, kuja kumuona mjukuu wake au kumuona mwanawe. Na nakumbuka tu mama mkwe aliniambia bwana, nimepigiwa yeye mke wangu aliniambia bwana, mama alinipigia simu yuko Msamvu, alitaka kuja lakini aliposikia huyu mama yupo karudi. Ina maana yule mama alitaka kuja baada ya kusikia mwana kajifungua. Aliposikia kwa mke mwenzie ambaye nani ambaye yeye ameolewa na mume ambaye amemwacha yupo pale nyumbani, kwa sababu sisi ndio alikuwa anamwangalia kwa kila kitu yule, kwa sababu yani mke wangu alijifungua, alivyojifungua alijifungua kama kwa operation ndogo. So ilikuwa sio operation ya tumbo, lakini ilikuwa operation ndogo, yani operation kama ya kuongezewa njia kidogo, ehe. Umeona, kwa alikuwa kama kuna kipindi sikukandwa, sikufanya kama wenyewe wanajua wenyewe akina mama mambo yao hayo, ehe. Basi kwa hiyo ilikuwa inahitajika mtu wa kumwangalia, basi yule mama hakuwezaga kuja. Umeona, kwa hiyo mimi kuongea naye kwenye simu ndio ilikuwa hiyo mara ya kwanza. Naongea naye aliyosema, nikamwomba tu msamaha, basi tukawa tunaendelea kuishi. Sasa tumeendaenda ikawa imekaribia ile 40. Nakumbuka ilikuwa tarehe 2. Hilo nakumbuka kikweli katika maisha yangu, vingine vyote nitasahau, lakini sasa tunapokuja kwenye sekta hizi, yani mfano kama hiyo siku ambayo alikuwa anaondoka, hiyo siwezi kusahau. Nakumbuka ilikuwa tarehe 2, ilikuwa kama tarehe 2 mwezi wa pili, tarehe 2 mwezi wa pili. Sema kati tunaongea ilikuwa tarehe 1.
Tunaongea, tuna discuss kwa bwana, kesho utaondoka hivi na hivi, tarehe 2, na uwezi amini wakati anaondoka mimi sikuwa na hela yoyote ndani. Ila nakumbuka kipindi hiko nilikuwa nafanya kazi kama ya boda boda. Nilikuwa nafanya kazi ya boda boda. Nilikuwa nafanya kazi ya boda boda, nilikuwa nachukua nini pikipiki kwa watu hivi, labda naenda mtu bwana naomba day day, nafanya ninachopata napeleka kwake yeye nusu na mimi nachopata hivyo, umeona. Basi nikawapeleka stendi, nilipopeleka stendi huwezi amini nilikuwa na shilingi, sikumbuki shilingi ngapi, lakini hela nilokuwa nayo aisee ilikuwa hata 30,000 haifiki. Na kwa kuwa alikuwa anaenda kwao na mimi mwanaume, ile hela nakumbuka nilimuuliza kwa sababu kama alikuwa angepita Kinole nibidi nimpe nauli 5,000 ya nani ya Noa na hela nyingine labda njiani, mfano labda ya kula njiani, kwa sababu ilikuwa so mbali mrefu, ni kama mwendo labda masaa 3, umeona, masaa mangapi, ila nitaka yani kama nilitaka kujua kama anapita Kinole, yani nimpe nauli nimpe na hela nyingine kama ya ziada kidogo, kwa sababu unajua tena mambo ya usafiri. Lakini akaniambia anapita huku, anapita kuna sehemu moja panaitwa Bigwa. Bigwa wanapandisha milima, yani wanapita shortcut, wanapandisha milima, milima mikali kweli kweli, yani milima mikali wanapandisha ile yenyewe washazoea, na yani sema wanapita shortcut. Umeona? Na sio shortcut, kusema shortcut ina maana kule Kinole yeye angezunguka apite Kinole aje apite ndo atoke huko Nyange, lakini hiyo kutoka Bigwa kwenda Nyange ina maana hiyo milima ukiivuka kwa nyuma yake ndio hiyo Nyange. Basi nikamwambia kama mnapita huko basi nikawapa hela kutokana, yani niliwapa hela, yani kiukweli mwenyewe sikuwa na hela, niliwapa hela ya nauli na nikampa hela kama siku mbili tatu, ambayo kama itatokea labda mtoto kuna kitu anahitaji nini. Hela nyingine nikasema hii ni kwa nayo, ngoja niimeki, sababu unajua ile familia anaweza kaondoka, japokuwa unajua bwana, si wanaume tuna kitu fulani ambacho unajua tayari kwanza sisi tushaikuwa mazingira sisi ya kuhudumia familia au ya kuwa kichwa cha familia. Kwa hiyo nikasema hela nikimpa yote inaweza akafika kule alafu ikatokea tatizo, nikaambiwa mimi bwana tuma hata 5,000 sina, ikawa aibu. Kwa hiyo ile hela nikawa kama nimeigawanya mara mbili, nikawapa wao nusu, nusu nikabaki nayo. Basi wakaondoka. Nakumbuka waliondoka tu na kibegi kidogo, begi lao kubwa wakawa wameliacha na nguo nyingi za mtoto walikuwa wameacha. Basi nikawasafirisha wakaondoka. Alivyoondoka mimi nikananiu pale, nikatafuta pikipiki, nikaana fanya fanya kazi pale huku na kule, na huwezi amini siku ambao wameondoka, mimi ile pikipiki nilochukua nilipata kama shilingi 25,000. Ile boy ile nani mwenyewe kipindi hicho tulikuwa tunalipa day day 5,000, umeona, mimi ni sana 7,000, umeona. Basi nikaenda nikampa yule mwenye pikipiki, nikabaki mwenyewe kama na 20,000. Jumlisha ile nilokuwa nayo, nikaa kama na vihela hela pale. Basi huwezi amini ile hela nilivyoipata, nikafanya tena kazi siku ya pili, kama Mungu amenibless, kwa sababu ni yani nilikuwa napambana, yani kana kwamba hata familia yangu vile walivyoondoka walivyoniacha, wakirudi wakute, yani wakute mabadiliko.
Mabadiliko.
Basi alivyofika alinipigia simu, bwana tumefika. Nikamwambia sawa, tunacheka tu vizuri, hamna shida. Umeona, yani hamna shida yoyote, alimondoka hakuna shida yoyote. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kama siku ya nne na mimi tayari nishapambana huku, nimepata hela hiyo leo nilikuwa nafanya, yani ndani kama nina shilingi 50,000 hivi. Umeona? Basi sasa mimi nikaona kwa sababu sasa hivi tena na mimi nina hela na yule kaenda kule kwa ajili ya 40. 40 ni siku ya kwanza, siku ya pili watu wafanye wanarudi. Baada ya kukaa kama wiki hivi nikampigia simu. Nikamuuliza, maana alivyokuwa kule kule kwa mtandao shida. Kwa muda mwingine yani mimi nilikuwa kama kumbahatisha, nikampigia simu. Yani mtu wa kule ibidi yeye ndo akutafute. Lakini mimi nilikuwa na force, mimi ndo namtafuta. Kumpigia simu nikamwambia vipi? 40 imeisha? Akaniambia imeisha, lakini kuna msiba mwingine umetokea si wapi? Nikamwambia hiyo hiyo. Nakumbuka siku ya kwanza alipofika, siku ya pili ndio ilikuwa 40. Siku ya tatu nikampigia simu akaniambia bwana msiba umeisha, lakini 40 imeisha, lakini kuna msiba mwingine. Nikamwambia si sawa. Kwa hiyo unaenda? Akaniambia naenda kijiji tu cha jirani. Akawa ameenda siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, kama siku ya tano nikampigia tena simu, huo msiba vile? Akaniambia tushazika. Wewe unarudi lini? Akamwambia mimi nitarudi. Utarudi? Eh. Nikaacha. Tumekaa imepita kama wiki na nikampigia tena simu, vipi, mbona urudi? Akamwambia mimi nitarudi, kuna vitu naika sawa huku nitarudi.
Nikaacha. Imepita wiki mbili nadhani, wiki mbili sijui kama inaenda wiki tatu, nikampigia tena simu. Huo mwezi wa pili huo nikampigia tena simu. Kitu kama kwenye tarehe 18 hivi nikampigia tena simu. Umeona? Vipi? Natumia nauli mrudi. Akanambia sawa tutarudi, lakini bado. Nikamwambia bado vipi? Mimi ndo nimepanga rudini. Akasema mimi siwezi kurudi. Huwezi kurudi? Kwa nini? Nikamwambia mimi siwezi tu kurudi. Alivyoniambia vile, unajua yani kuna kama unajua kuna mtu, kuna muda ukiwa unaongea na mtu hivi, yani kwa sababu si unamjua, yani uko unaongea naye kwenye simu unaona sasa huyu anaongea hivi, huyu anaongea kazamilia, alafu anaongea maneno kama yani kama anaongea kwa yani kama dharau fulani hivi, yani uko anajibu kama dharau fulani, mimi sirudi sio ni mimi nikashiti, nikamwambia poa, mimi nikakata simu. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikapiga simu tena, rudi. Kama mimi sirudi. Katika kuongea huku na kule ndo akaanza kufunguka, oh mimi sirudi mpaka uje muone mama yangu, kwa sababu tokea umenioa mama yangu hujamuona. Nikamwambia mamako sijamuona, lakini si unajua sababu ambazo zimefanya mimi nisimuone mama, kwa sababu mwenyewe unajua kabisa maisha yetu ndo tulikuwa tunayaanza, na kama unavyojua mimi ndo baba, mimi ndo mama, yani napambana mwenyewe, nasema mimi baba mimi mama, kwa sababu vitu vyote nilikuwa napambana mwenyewe, kwa sababu situation nzima ambayo mimi nimetoka nayo kwenye familia yangu unaielewa, umeona. Kwa hiyo ukisema hivyo unakosea. Ndo hivyo, mimi sirudi mpaka uje umuone mama yangu. Nikamwambia sawa, kama umesema hivyo sawa. Kwa hiyo mimi kama nimeingia na mimi kama nimeingia jazba, kwa sababu kama ingekuwa mwanamke wa kutii itakuwa kwanza anitii, au kama vile ale kuongea angeongea kwa hekima na kwa unyenyekevu na busara, ili
Muda mrefu tu pia angesema, asingekuwa narusha rusha siku nyingi.
asingekuwa anarusha rusha. Mimi na mimi nikaa kama nime mind, nimepanic na mimi, umeona.
Nimepanic sasa.
Basi na mimi wanawagi sana kupata joto. Yaani moyo wangu sio niseme sio moyo wangu sio yani mpaka mimi nasemaga mimi si nina moyo wa kike. Yaani kiumiaga naumia kweli, yani naumia kweli. Umeona? Basi mimi nikaa kama nimemind. Tumekaa kaa, nakumbuka sasa mwezi wa ngapi huo, wa tatu huo, dada yake yule Jamila, Jamila kama amenipigia simu. Kwa sababu hata na wale nakumbuka kuna kipindi walikuwa wanakuja sana, sababu Jamila nilikuwa namjua, na hata dada yake mwingine ambaye ni mkubwa wao anaitwa Tausi nilikuwa namjua.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanakuja wakija wanaondoka, nilikuwa tunaonana nao. Basi akanipigia simu Jamila, shemeji vipi, mbona tunaona kimya au ndo umekasirika sio na nini? Kiukweli kama alivyosema mwenzio, wewe ndio uje umuone mama, kwa sababu hata sisi wenyewe huku nyumbani hujawahi kuja, wewe umeenda tu kwa baba kule, unajua mama anajisikia vibaya sio nini na nini hivi na hivi, umeona. Nikamwambia vitu vyote mnavyosema ni sahihi, lakini mimi ni mume, mimi sio mchumba au sio hawala. Nakumbuka kipindi kile kabla sijamuoa nilisahau, yani katika watu ambao walikuwa wananipigia debe, muoe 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 muoe, yani wao ndo walikuwa wananiambia tupo pamoja, yani kwa kubwa na yani kubwa na dogo, usijali shemeji yetu, yani tuko pamoja, yani wewe muoe zako, ukishamuoa maisha hata kama siku mmekwama mnasaidiana, dada zake tupo, yani wao ndo walikuwa, yani wao ndo wananipigia simu, umeona, wananibembeleza muoe muoe. Na maana japokuwa yani ile ndoa kiukweli mimi ndio nilikuwa nampenda na nilikuwa na malengo naye, lakini kwenye swala la kuoa ndio nilikuwa natarajia nitamuoa, lakini kwa tegemea nijipange nini ndio nifanyeje nioe, lakini wao ndo walikuwa wananipa msukumo mkubwa. Na yule mwenzangu ukiongea naye kama dada ninavyokuambia, bora uje unioe, hata na mimi nakuwa na uhuru, kwa sababu unajua tena hapa nyumbani hawezi kuniruhusu, najua sisi Waislamu. Kwa hiyo ina maana msukumo mkubwa, naweza nikasema ile ndoa yangu 70% wao ndo walikuwa na, yani walikuwa na ushawishi wa kufanyaje mimi nioe.
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa na 30%, umeona. Basi kutokana na wao ushawishi wao mkubwa, na mimi nampenda, na mimi nikajikuta tunagawana sasa, wao 50% mimi 50%, na nikaenda nikaamua. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa karibu. Kwa alipopiga simu akanieleza, nikamwambia lakini wewe unaelewa maisha yangu, si unaelewa maisha yetu si hapa jinsi yalivyo. Ndio hivyo shemeji, si ni na nini Tukawa tumeongea, akaambia hata hivyo mimi uko sipajui. Siku hiyo sasa tunaongea naye, akaniambia bwana sisi tupo kuna sehemu inaitwa Nyange, si hivi na yeye akawa amenielekeza, na basi sawa. Mimi unajua unaweza ukawa na kisilani au una jaziba au una hasira, lakini ile hasira, unajua hasira zina mtu.
Na hasira zina sehemu yake. Hasira sio kwa kila mtu. Mimi nilikuwa na hasira, lakini hasira yangu ilikuwa mimi na nani? Na mke wangu. Yaani mgogoro ulikuwa mimi na mke wangu. Kwa hiyo hata yule nilikuwa naongea naye, nilikuwa naongea naye tu vizuri. Lakini naongea kwa heshima tu pale, yani naongea nakubali, lakini bado nina kitu.
Mm.
Basi nikamkubalia, lakini mimi bado nikawa na kitu. Nakumbuka ikafika hadi mwezi wa 4. Kufika mwezi wa 4, yani kwanza nikimuuliza kwa unafanya nini? Mimi nalima. Sio ni nani, ananiambia tu yeye analima, sio hivi na hivi, yani yeye maana kama mtu ambaye tayari, yani tokea ile siku aliyofika wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, baada ya mambo kuisha, wiki ya tatu nadhani nilikuwa nikiongea naye tu hivi kawaida, yeye inaonyesha mtu fulani ambaye yani kama kule labda alikaa labda mwaka yupo kule, tayari inaonekana ni mtu ambaye tayari ina maana yule mimi tayari ina maana yani yule inaonekana mimi nilikuwa nakaa naye huku kama mwili tu, au nilikuwa nakaa naye kama mwili, nafsi sio na vitu vingine vyote vilikuwa kule.
Maisha ya kule ameshayapenda.
Yani ni mtu fulani ambaye yani alikuwa huku, lakini mambo mengi alikuwa anayafanya wapi?
Mm.
Kwao. Sababu jinsi nilivyokuwa naongea naye. Oh, mimi sio nafanya hivi, mara sio hivi, sio nina shamba langu, kesho naenda wapi? Kwa hiyo wewe subiri tu. Hapo bado hajafunguka sio ni na nini. Umeona mimi nitarudi sasa hivi nalima, sio nafanya. Najiuliza, huyu ana wiki tatu leo ana mashamba, leo ana nini, leo ikaenda huko. Ndio sasa akili kaanza kunijia. Ndio maana hata hela alikuwa anatuma kwao. Pale mimi ndo nikavubuka sasa akili. Nilivyoona vile na mimi nikaona huyu kuna vitu kumbe vilikuwa vinaendelea kwao. Ina maana kabla hajatoka huku, ina maana ile msiba sio nini ilikuwa kwenda kule ndio ilikuwa tiketi. Na ndo nikavuta picha nikasema, ndio maana hata baba yake alisema nisimruhusu aende kwa mama yake.
Wow. Mm.
Nikasema good. Nikasema sasa mimi yes, kaenda na mtoto, kaenda na nini? Mimi nikasema mimi natulia. Nikatulia, ndio ikafika hadi mwezi wa 4. Kumbuka mimi yule nampenda sana. Yaani nilikuwa nampenda sana.
Mm.
Yaani naweza nikasema yule nahisi wakati labda wao wananiambia mimi ni muoe, nahisi kuna kitu alikuwa amefanya. Yaani kwa na upendo kana kwamba yani kwa kipindi hicho ambapo maneno yote yanatokea, ndio kuna muda anakaa anajisahau na napotezea, lakini kuna muda anaenda kwa kama mtu nalipuka, yani kama hasira inapanda na kuwa na yani na kuwa na force arudi, afu inashindikana. Basi ilipofika mwezi wa 4 nikampigia simu baba yangu nikamueleza mimi mambo yangu mara nyingi, kwa sababu mzee wangu mimi
Huyo ni ba mdogo yule wa Morogoro pale pale.
nikampigia simu nikamueleza, nikamwambia bwana, mimi mke wangu kuna moja mbili tatu alitoka hapa alienda kwao, lakini tokea aende kwao anasema hivi na hivi. Yani kamueleza tu kipande kile ambacho yeye ametoka ameenda kwao, mpaka mimi namwambia arudi, anasema hivi na hivi, si mama yake si nini. Baba akaniambia sawa. Mama yake wewe kwao ushawahi kwenda kwa mama yake? Nikamwambia sijawahi kwenda. Na unapajua uko kwao kwa mpande wa mama yake? Nikamwambia siujui. Akaniambia kibusara, kama hujawahi kwenda inabidi uende, we nenda tu, haina shida.
Mm.
Nikamwambia ni baba, mimi nilipofikia yani hapa nitaka kama vipi nimwache tu. Akaniambia hamna, usichukue maamuzi yao, wewe kwanza nenda, kama kuna lolote huko utafanyaje, utalijua huko, wewe nenda. Basi alivyoniambia vile, uwezi amini, nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani baada ya vile, kwa sababu baada ya kufanya zile bodaboda, nakumbuka nilifungua nani, nilifungua ofisi ya chips tena, lakini sikufungua, ameshaondoka baada ya kufanya boda boda sijui nini, nikaja nikafungua tena chips, na ilikuwa pale, ilikuwa sehemu nyingine, umeona.
Kipindi yeye ameshaondoka hapo.
Kwa hiyo ilikuwa sehemu nyingine, na huko nilipoenda ilikuwa kama kuna kiframe fulani, ile frame ilikuwa haijaisha, ilikuwa haina geti, kwa hiyo ilikuwa frame tu, ile nilikuwa nafanyia kwa ndani, nimeweka tu panzia, umeona. Vitu vyangu nilikuwa natoa napeleka nyuma. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Chunga, marehemu Mzee Chunga, mtani wangu, Mungu amlaze pema. Basi nikawa vitu nachukua na wale ni watu wa dini sana, yani tulikuwa kama familia, na kabla mimi kwenda pale tulikuwa tunafahamiana kwa sababu ni mtaa huo huo, yani nilikuwa kama na bahati fulani, kwa sababu hata nyumbani nilipokuwa naishi na hapo kwa Mzee Chunga sio mbali, na ndo hapo kwa frame hizo hiyo kwa huyo mzee kwa nyuma yake, yani ukuta tupishana ukuta kwa nyuma yake, baada ya nyumba moja ndo kwenye hiyo saluni ambapo naenda kushinda. Kwa hiyo sio mbali.
Mm.
Basi kipindi hicho nakumbuka kati purukushani hivyo inaendelea, nikawa nafanya kazi kwa uchungu, yani nafanya kazi ili hata kama yeye atarudi aone mabadiliko. Kweli huwezi amini, nikaenda nikachongesha masofa. Nakumbuka nilienda nikachongesha masofa, nilivyochongesha masofa na vitu nikanunua, umeona. Yani kuna vitu vingi nilikuwa nimevifanya.
Kwa hiyo ndani mimi ukaa, yani ndani kuko kumebadilika, ili mradi hata yule akirudi aone mabadiliko.
Lakini pia huduma ulikuwa unatoa vizuri.
Huduma yeye kuna baadhi ya naye huduma nilikuwa nazifanya, japokuwa sio kivile. Basi na hata yeye alikuwa ananipigia simu anambia mimi mkeo, japokuwa nipo huku nataka huduma zangu. Yaani kwa picha, yani yule alikuwa anasema mimi mume wangu kwa matamshi ili kunifunga kama yeye ni mke, lakini kivitendo na kwake yeye alikuwa amaanishi. Yeye alikuwa anadai huduma kama mimi mwanaume mumewe, lakini yeye kama mwanamke mimi kunitia alikuwa haipo.
Kwa hiyo tuseme kama mtu fulani ambaye alikuwa na chuma tu basi.
Basi tuseme hivyo. Basi mimi baada ya kumwambia mzee vile, unajua mimi kama nilivyokueleza mwanzo, yani mimi mtu fulani waga, yani moyo wangu unawahi sana kupata joto, yeye anawahi pata, yani nikishakasirika yeye anawahi kupata jazba. Nilivyorudi nyumbani, japokuwa mzee kanisii, yani kama nilivyosema mwanzo, mimi nikiamuaga jambo langu nimeliamua. Mzee japokuwa alishanisii, mimi huwezi amini, nilivyorudi nyumbani kadondoka, aliandika bonge la talaka. Yani kaandika talaka. Baada hapo nikatoka. Unajua mimi ni Muislamu na nimelelewa mazingira ya Kiislamu na najua kutokana na jinsi naona jamii, muona zingine au familia zingine wanavyoishi, labda wanakoseana au wana nini, na najua umuhimu wa kama Muislamu unapokuwa na tatizo lazima uende kwa Waislamu wenzi au uende kwa yule ambaye, yani useme mimi si Muislamu na tatizo labda, na kwa sababu ndoa ni jambo la dini, si unanielewa? Ndoa ni jambo la dini, na kama jambo la dini siwezi kuliamua mimi tu, lazima nifanyeje? Nimtafute mtu wa dini, si unanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa na upeo huo, umeona? Kwa hiyo nilikuwa natambua kama mimi Muislamu na ndoa ni dini, kwa hiyo inapotokea changamoto ya ndoa lazima nisikilize nini, niwashirikishe viongozi wa dini ili yani nipate hekima.
Lazima uwashirikishe viongozi wa dini. Hata kama utakapofanya maamuzi, ufanye maamuzi sahihi.
Basi mimi nikatoka, siwezi kutuficha jina, kutaja jina. Nikatoka nikaenda, kuna shehe wetu pale anaitwa Shehe Sungura. Ndio shehe wetu, ningesema yule Shehe Sungura kwa Morogoro ni maarufu, yani ni maarufu pale Morogoro. Kwa sababu yeye sema ni kama mwalimu, yani ni shehe lakini upande mmoja au mwingine ni mwalimu ambaye hata pale kuna chuo kinaitwa MUM, yeye ndio anaenda pale, ana darasa lake kabisa pale MUM. Kwa hiyo ni shehe ambaye ni maarufu sana Morogoro pale. Umeona, tunakaa naye mtaani, umeona. Nikaenda nikamuelezea mwanzo, yani yeye sikumficha. Nikaeleza mwanzo ile binti naanza naye mahusiano mpaka hapa ambapo nimekuja kwenye kipande cha huyo shehe. Nilivyomueleza huyo shehe akaniambia, bwana mimi nashukuru kwanza, akaniambia nakupongeza sana kwa sababu ni wachache ambao mtu anaweza akawa na background yake, yani akawa na historia yake au akawa na jambo lake akalieleza kwa uweledi na mtu akamuelewa kama wewe ulivyoelewa. Yani unajua kupangilia, yani unajua kupangilia vitu vyako, unajua kupangilia mada zako ili toka hapa. Kiukweli mimi nimekuelewa, yani umeeleza, nimekuelewa vizuri tu, lakini mimi kwa kukushauri, na umefanya vizuri kuja kuniuliza mimi. Nakumbuka barua ilikuwa tayari ishaandika, talaka nilikuwa nishaandika, na ile talaka nishaiandika kwenye bahasha pale kwa mzee Mashuhuri, kwa sababu babake anaitwa Ali Mashuhuri. Ile barua ni talaka niliandika, ina maana kuna mtu nilimuuliza, unajua tena unavyokuwa unajaza, kuna mtu nilimuuliza kama nilivyosema mwanzo, unajua kuna mtu mwingine akawa mtu mzima ukamuuliza akakueleza jambo wewe mpaka kutokana na wewe labda kwa wakati huo na wewe jinsi ulivyo ukalipokea, lakini kawa sio jambo sahihi. Sio kila mtu mzima ambaye anaweza akakushauri jambo zuri. Kuna mwingine anaweza akawa mtu mzima lakini akakushauri ambao ushauri sio mzuri. Sasa sijajua ule ushauri wako ulikuwa mzuri kwa wakati ule ambao nilimueleza, au labda yeye alilipokea na alisikia machungu labda kama mimi, yani aliyabeba kama mimi ninavyojihisi, ndio maana akanishauri vile. Basi mimi niandike ile talaka na nikaandika huku nyuma kwa mzee Mashuhuri, na maana nia yangu nikaitume Kaloleni zinazotoka gari za Kinole, ile barua ile talaka ile iende pale, ikishafika pale sokoni nimpe ile conductor amtafute hata bodaboda au mtu aipeleke kwa huyo mzee. Ina maana ile ikifika sio ataifungua, kufungua sio ataona talaka, watamuita mtoto wao, na ile ilikuwa talaka hii talaka moja. Basi baada ya kwenda kwa shehe nikamueleza, na nilimueleza bwana, mimi nimeandika hadi talaka na nia niitume hivi na hivi. Akanisii pale, akaniambia kama alivyoniambia nani baba yangu, naye akaniambia hivyo, akaniambia cha msingi wewe nenda, kwa sababu hujaenda wewe nenda, ukishaenda ndio utajua kitu gani kinaendelea.
Mimi nikamwambia shehe nashukuru, mimi nikatoka pale, nikamwaga shehe, nikarudi nyumbani. Lakini nilirudi nyumbani, unajua bwana, yani kwenye maisha unaweza ukamwona mtu anafanya jambo au kafanya jambo ukamlaumu au ukaona huyu chizi au mbona kafanya hivi, yani ukamwona kituko, yani mpaka ukajiuliza huyu mbona amefanya hivi. Kumbe kuna nyakati au kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anapitia au kuna madhila ambayo mtu anakuwa nayo au kuna mazingzong. Nikisema mazingzong nadhani mpenzi msikilizaji anaelewa. Yani mazingzong ni vitu fulani ambavyo mtu yani inakuwa kama mtu fulani amepagawa. Mimi japokuwa kupewa ule ushauri nilikuwa na akili zangu timamu, lakini huwezi amini, mimi ile talaka ikawa bado ninayo, nikafungasha nani, nilikuwa na kibegi, huwezi amini, mimi nikatoka asubuhi. Wakati natoka ile kipindi hiko nimeacha michezo nani pale nani, nimeacha michezo, nacheza michezo, biashara tena hapo ishaanza kuchanganya tena, umeona, kwa sababu nilihamia mtaa mwingine, na kwenye upande wa chips nilikuwa vizuri, yani natengeneza chips vizuri, umeona. Yani mtu akila kwangu chips mara ya kwanza nilikuwa sio kama analoga, amna, ila jinsi tu ninavyoandaa nini, ninavyowakarimu wateja, umeona. Yani nilikuwa najua ninachokifanya, kwa hiyo nilikuwa silipui. Basi biashara ilikuwa imechangamka sana.
Umechangamka.
Kwa hiyo senti tena hapa, yani katikati nililuzi wakati mwanamke anaondoka, lakini baada ya kuondoka, baada ya wiki kadhaa nikaja nikasimama tena, umeona, nikawa nacheza hadi michezo. Yani kwa naweza mchezo nilikuwa nacheza karibia michezo kama mitatu hivi, ambayo kila siku nyingine kuna mwingine alikuwa ananipa 2000, kuna mwingine alikuwa ananipa 3000 na kuna mwingine tena alikuwa ananipa 2000, na yote nilikuwa nalipa bila shaka. Basi umeona, kwa hiyo nikawa nimeandaa mazingira yangu vizuri, na mimi nakumbuka ilikuwa ndo na karibia karibia kupokea baadhi ya ile michezo. Basi nikafunga. Kuna mchezo mmoja nilikuwa nimepokea tayari, nikakusanya na mimi hela yangu ambayo nilikuwa najiwekea. Nilikuwa natunza, najua sana kutunza pesa. Nikachukua na hela yangu ambayo nilikuwa najiwekea, huwezi amini, ile talaka nikaitia ndani ya begi. Sikujua kwa nini niliweka ndani ya begi, na ukweli kabisa ndani ya nafsi yangu na Mungu shahidi, nazungumza leo, yani nilibeba ile talaka nikajikuta tu naichukua ile talaka naitia kwenye, unajua kwenye begi nilikuwa na kibegi changu fulani hivi, kuna zipu ambayo kuna zipu ndogo, kwa hiyo nikaenda nikaitia kwenye zipu ndogo. Huwezi amini nimebeba ile talaka na kati naitoa nilipokuwa nimeiweka mwanzo na yani naitoa nilipoiweka mwanzo na naiweka kwenye begi. Siku unajua unapochukua kitu, mfano hata umeenda kwenye kabati au umeenda kwenye nguo zako ulizoziweka, unaweza ukaenda na unachukua nguo unasema hii nguo naichukua labda chafu nikaifue. Kuna dhumuni la lile ya kile ambacho unachokifanya kwa muda ule, si unanielewa? Yani unaweza unachukua kitu tayari, bwana hii nguo nachukua labda niinyoshe niivae, au hii nguo nachukua hii chafu nikaifue. Kwa hiyo mimi wakati nachukua ile talaka, Mwenyezi Mungu shahidi, sikuchukua ile talaka ili eti niende kule nikaitoe ile talaka. Wazo hilo sikuwa nalo kabisa, lakini sijui hata mimi mwenyewe ilikuwa mazingira gani, lakini ile talaka niliibeba. Basi huwezi amini, ile talaka nilibeba, nilitia kwenye begi, nilitia kwenye begi. Nikafika hadi Morogoro mjini, huwezi amini, nikaenda kwenye maduka ya mavitenge, sababu mama yule mimi sijawahi kumuona, na mimi ni mtu wa pwani, na kama unavyojua japokuwa sijakulia pwani, lakini tunajua mazingira, sababu unajua kile, yani hata kama umekulia mjini, lakini kama unafuatilia kabila lenu, unaishi na watu wa jamii yenu, lazima unakuwa unajua mila, taratibu na desturi, labda umekosea unatakiwa ufanye nini hivi. Na hata kuna baadhi mimi nilikuwa kuna watu nikikaa nao watu wazima unakuta bwana kwa watu tuligombana bwana hivi na hivi, nikaenda nikamnunulia zake kitenge yakaisha. Licha ya nini, licha ya watu, kuna kauli wanasema mwanamke apigwi, anabembelezwa, anafanyaje? Anapigwa nani?
Kwa
Ehe, anapigwa kwa upande wa kanga. Kwa hiyo yani inaonyesha kabisa kuwa mkishakosana na yani kunapokuwa kwenye tatizo lazima utumie busara fulani hivi. Umeona? Basi mimi nilikuwa natambua kwa yule mama nimemkosea, lazima ninunue kanga, ninunue vitenge kwa ajili ya kwenda kumpigia goti yule mama. Umeona? Basi nikanunua vitenge, huwezi amini, nikanunua vitenge. Hapo hela nazo, nikanunua vitenge, nikaenda kuna sehemu kuna duka wanauza vitambaa hivi. Vitambaa vya nani, vitenge nilinunua vile vya Kigoma, vinaitwa nini vile?
Vile vya kipindiko vinauzwa 25,000, vinaitwa whisky sijui nini si wenyewe.
Oh, mawati.
Ehe, hayo mawaksi sijui wenyewe. Nikanunua yale matenge, nikanunua, nikaenda kwenye duka la nani, duka la vitambaa, nikaenda nikanunua kitambaa kimoja, ilikuwa sio mita ngapi. Yaani ile inawezekana hata wakashona watu wawili kile kitambaa nilichonunua. Nikanunua kitambaa kwa sababu nakumbuka ilikuwa kama inakaribia sikukuu. Nikanunua kitambaa, nikaenda nikanunua na sabuni. Kuna vindoo vile vidogo vile vinaitwa pafu sijui, nikanunua sabuni, nikaenda nikanunua na mchele kwa sababu nilikuwa najua mazingira kule ni ya kijijini, hata kama mipunga ipo nini, lakini kuna vitu ambavyo ukivielewa mtu unaonekana kweli. Nikanunua mchele, nikanunua kwa sababu unga nilikuwa najua kule unga huwezi kukosekana. Nikanunua mikate, nikanunua baadhi ya vitu vingi. Nikaanza kufunga safari sasa, naelekea Nyange. Kweli nikaenda pale pale Morogoro mjini, nikaulizia gari za Bigwa, nikapanda gari za Bigwa hivyo. Kuna yani safari sasa hapo ndo natoka sasa, natoka Morogoro mjini ndo naelekea naenda hiyo Nyange, sijui kwa mama mkwe.
Kwa kifupi ulifika. Kwa mama mkwe.
Umeona hapo tena sijapita Kinole, naenda kwa mama mkwe sasa. Ndo nikafika paka Bigwa, kufika Bigwa nikafika paka kuna sehemu moja wanapaita, sio wanapaitaje, ile ndio sehemu ambayo watu wote wanaotoka Nyange, wanaotoka kijijini, hapo ndio inakuwa kama soko lao, ambao pale ndio nafikia mizigo yote inafikia pale, ndizi, si magimbi nini pale. Sasa ndio kuna gari zinapakia zinaleta mjini huko. Basi nikafika pale, nilipofika pale nikauliza watu, jamani, njia ya kwenda Nyange iko hapa? Kaambia hiyo moja kwa moja mbele kule kabisa, utaenda utaingia mkono wa kushoto. Basi hivyo hivyo nikaenda nauliza hivyo hivyo, naenda nauliza hivyo hivyo.
Kwani ulikuwa unaenda na usafiri gani?
Usafiri gani? Ni mguu. Yaani na magari yanatoka pale Morogoro mjini inafika paka Bigwa.
Magari kulikuwa hamna huko?
Bigwa ndo yanapitiliza paka hiyo sehemu. Kuna jina wanapaita, kuna jina fulani ambao wanapaita. Ndio maana mkishafika pale mkishushwa na gari, yani kuanzia hapo mnatembea. Sima kwambia nitakiwa hiyo milima uivuke, yani hiyo milima unaivuka ng'ambo ya pili. Nikaanza kuulizia watu, kila nikienda naulizia watu, jamani mimi naenda Nyange. Ah, Nyange ndo kama unavyojua tena, unajua watu wa Waluguru ni wakarimu, Waluguru ni wakarimu kama walivyokuwa watu wa pwani. Watu wa pwani wote asili yao ni ukarimu. Basi kila nilikuwa namkimuuliza ananiambia tu, ah, pita huku. Umeona, pita huku. Basi kuna muda nikakutana na mzee mmoja, naye alikuwa kama ana kisafari kile kilikuwa cha kutoka sehemu moja kama kwenda nyumba ya 18 au ya 10. Basi yule mzee nikawa napiga piga na story, akaniuliza, "Hey, vipi mbona umeniuliza naenda Nyange?" Nikamwambia naenda Nyange. Kwa nani? Nikamwambia naenda kwa mkwe wangu. Ah, ndio mara yako ya kwanza? Nikamwambia eh. Basi upige story, yule mzee paka akaja akafika, simu anaofika, mimi nikaa naendelea, nikaenda ni mbali. Kuna sehemu sasa, kuna sehemu hapo mbali, yani maana mlima hapo, na maana kama mlima, yani kama maji unayakubuga, kukubuga ni kutembea. Nimeongea kindengeleko hapo. Yaani maji kama unayakubuga, yani kama unayatembea katika maji, yani tuseme, yani labda ndo yapo kwenye, yani hata kwenye magoti hayajafika hiyo safari nilikuwa natembea. Sasa nikafika sehemu kuna kama kamto fulani hivi kanatiririsha maji. Nikafika pale nikawa nanawa kidogo. Yani hapo nimetembea nifikia kipindi paka ile mizigo nitaka nitupe. Umeona? Mbali milima unatembea paka unashika chini. Basi wakati nanawa nimemaliza kunawa sasa napandisha sasa milima naenda, kuna jamaa akawa na matenga. Wakawa na matenga nao walipofika pale wakaanza kunawa. Sasa ile si unajua nini ni kama mapoli mapoli, yani njia ipo njia tu ya kupita mtu tu, na kule upite hata na basikeli, labda basikeli uwe umeibeba. Yani sio basikeli, sio gari, sio pikipiki, huwezi kupita nayo zaidi ya mguu. Basi wakati naondoka nikaona kuna watu wamekuja nyuma yangu wakawa wananawa nao pale, umeona, wananawa ili kwa ajili ya kujiandaa kuendelea na safari. Basi mimi nilivyoona wale, mimi tena jumlisha uoga na sehemu sijui, nikaona kabisa wananawa na sana njia yenyewe ni hii, hawa watakuwa safari na hawa wanaenda huku huku labda. Na mimi nikawa naenda mdogo mdogo sasa, mdogo mdogo, yani natembea ile mdogo mdogo tofauti na mwanzo nilivyokuwa nakazana. Kwa hiyo jamaa wale unajua wenyewe waliozoea chapu tu wamenawa, walivyomaliza shangaa hao wamefika. Kufika ikabidi niwasalimie, kuwasalimia. Hapo sasa nishachoka, yani nimechoka. Oi, yani hapo nishachoka. Mwili yani japokuwa kipindi hicho nilikuwa sina mwili, kwa tu mwili tu wa kawaida mwembamba. Yani kwa na mwili mwili lakini sio ule mwili kusema bonge labda nina kitambi, lakini kwa na mwili fulani na nyama nyama. Basi nikawauliza, jamani samahani, Kwema kwema. Mimi naenda Nyange. Nyange unaenda kwa nani? Kawaida siku zote vijijini lazima useme unaenda kwa nani. Ukishasema fulani, ukitaja ubini watu wanajua kwa mtu fulani.
Mm.
Nikamwambia mimi naenda Nyange. Nyange kwa nani? Kwa sababu nakumbuka ile shemeji wakati naongea naye ile mwezi wa tatu aliniambia babake na yule baba yao ambaye wa kambo anaitwa Mzee Ali.
Mm.
Akaambia tunaenda kwa naenda kwa nani, kwa Mzee Ali. Mzee Ali pale, wewe mkwe umemuoa nani? Nikamwambia mimi nimemuoa Mama Fatuma. Huyu mama nani alikuja ana muda mrefu? Nikamwambia kwa sababu si ana miezi kama mitatu tu, umeona.
Mm.
Au yule mwingine ambaye yupo muda mrefu? Nikamwambia hapana. Sasa kipindi hiko ambacho mimi nahangaika na wakwangu huyu kikili kikili ya kwenda huko, kumbe na yule mwenzangu naye huyo mme mwenzangu ambaye amemuoa Jamila na yeye naye anaekaeka kama zangu, lakini kipindi kwa mimi sasa sielewi.
Mm. Mm.
Basi akaniambia basi kama unaenda kwa nani, kwa Mzee Ali, yule Mzee Ali sisi yule nani, sisi yule mjomba wetu, umeona.
Mm. Ndiyo.
Nilivyoambia vile akaniambia wewe na huyo mwana wao sisi tunamfahamu, si ndio yule nani Mama Fatuma? Nilivyoambia Mama Fatuma akaniambia si ndio mwana wao? Nikamwambia eh. Basi pale pale wakabidi walishaniona kabisa nimechoka. Yaani nimechoka, yaani ile mikate ile michele nilikuwa nataka niitupilie mbali. Ubebi yani hata ukipewa mfano upewe kilo 5 upandishe nayo upandishi.
Mm. Na ukizingatia hujazoea hiyo njia.
Sijazoea milima yani ya kutembea paka unashika sehemu.
Ila kwa wenyewe waliozoea inakuwaga sio kazi sehemu nyingine.
Unapanda mawe. Unaambiwa wao wanashuka na matenga ya ndizi. Tena wanashuka kwa kukimbia. Matenga ya ndizi wanashuka kwa kukimbia. Waluguru hao.
Mhm.
Wakabidi wanisaidie pale mizigo, na mimi tena wao unavyojua na mimi mcheshi tena pale.
Mm.
Kaanza story sasa huku imeenda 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 imeenda. Hiyo ilikuwa mida kama saa sita hivi nadhani, mchana.
Mchana.
Basi tukaenda safari ikaenda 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 ikaenda. Mwisho wa siku tukafika. Tulivyofika kwanza kuna nyumba moja tuka tumepita, tulivyopita pale tukaenda pale, wale wakafika pale wakasalimia, ni ndugu yao. Wakaambia bwana huyu mgeni wetu huyu anaenda hapo nani chini hapo bondeni. Kwa sababu kila tukienda nauliza tumefika bado. Tumefika bado, lakini tulipofika kwenye nyumba akaniambia anaenda hapo bondeni kwa nani, kwa mjomba. Umeona?
Mm.
Akaambia sawa. Umeona? Basi karibu sana. Nikamwambia haina shida. Umeona? Akataka tena pale basi kaa vipi akae nani hapa ale afu atoke tutampeleka. Nikamwambia hamna, ngoje tu mimi niende nitafanyaje hapo tena mimi na haraka nifike kule ili basi katoka tukaaga pale, ilivyoaga yule akawa ameniruhusu pale ili niende. Sasa kila tukitembea hatufiki. Unajua bwana Mbongo akikwambia hapo, mimi nilivyosema hapo bondeni nikajua hapo. Kila ukitembea nyumba tatu kila tukitembea bado, kila nikitembea bado.
Nyumba tatu, mbili, tatu.
Nikauliza tena, jamani bado tumeenda na kuna sehemu kuna njia inapitiliza nyingine inaingia. Wakaniambia unaenda pale, si tunaenda huku. Nikamwambia si sawa. Nadhani hapo watakuwa hawapo kwa sababu asubuhi wakati tunapita tulipishana nao wanaenda shamba.
Mm.
Sidhani kama watakuwa wapo. Kwa wangekuwepo sisi tungekupeleka paka hapo, lakini uzuri umefika hapa, tutakuja hata kukusalimia baadaye.
Mm.
Nikamwambia haya. Wao wakaondoka, mimi ndo naingia sasa pale nyumbani. Kipindi hiko mwanangu ana miaka 2, Fatuma.
Mm.
Basi kufika pale huwezi amini mazingira aliyoyakuta. Yaani kwanza pale nimefika nimekuta kabichi ile limekatwa, si lilikatwa na panga. Sio kama naongea eti kusanifu au naongea kwa ubaya au naongea nini, lakini mazingira niliyokuta sio mazingira rafiki.
Mm.
Yaani yule mtoto mwenyewe nimemkuta pale, yani ana mafua, yani mafua yale ya, yani unajua yule mtoto, unajua mazingira ya kijijini jinsi alivyo.
Mm.
Wao ndo wameshikilia ndizi, wanakula ndizi kavu. Kuna mkubwa wao ambaye yupo pale ambaye aliachiwa kama yeye ndo akae na wale watoto, kalala kajikunyata yani. Yaani kwanza kule kuna asili ya baridi, umeona. Nikabidi muamshe, nani wewe ndio wewe. Akaamka, alivyoamka akanisalimia, nikamwambia mimi unanifahamu? Akaniambia sikufahamu. Nikamwambia mimi Baba Fatuma. Karibu. Nikamwambia asante. Ni tuseme yule kama kwenye miaka, yaani kwa kukadiria yule ni darasa la 4 la 5, alikuwa sio mkubwa sana, bado ni mdogo.
Mm.
Basi kumwangalia yule mtoto mipele mipele, yani ana vipele fulani hivi ambavyo vimemtoka, yani kama ana vidonda vidonda fulani vya vipele.
Mm.
Ni kweli mimi niliumia sana.
Tunaweka nukta hapo katika sehemu hii ya 10 na nikukaribishe sana katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa chaneli yetu.